Acha kuharibu content yako.
Unapata kama TZ ilipata 1962, 61 ama 61?
61.
61. Then Uganda ilipata 1960 62.
2.
Kenya tukapata 1963.
Yes.
Unaona? Kenya ndiye tulipata last. TZ ndiye ilipata ya kwanza, alafu Uganda. Lakini unapata kama demokrasi iko Kenya iko juu kuliko TZ. Iko juu kuliko Uganda. Sababu gani?
Katiba.
Unapata kama East Africa, Kenya, Uganda, TZ. TZ ndio iko na udikteta saa hii hata kuliko Kenya. Huyu mama ni mbaya kuliko Museveni.
Hata mimi.
Yaani tuko na majirani, tulikuwa najua Kenya ndiye mbaya. Hii ndiye the reason why wa TZ siku hizi wanaingia hapa Kenya, hata mtu amekubali kulala hapa Jacaranda, lakini hataki kurudi TZ. Kitu aliona hataki. Wa vijana wanalala hapa. Watu wa TZ asubuhi hana pesa ya kulipa nyumba. Juu nyumba ya kulipa hapa Kenya, landlord hata kutambua wewe ni wa TZ. Hata kutambua. Yeye anataka pesa yake. Mtu wa TZ akisikia tu nyumba ya chini ya mabati ni 2000. Go, hiyo amechukua nyumba, amechukua shamba kwao. Umejua mtu wa Kenya anakaa kwa nyumba ya ngiri 5. Huko TZ anakaa kwa estate. Anakaa kwa estate, sikudanganyi.
Ni ukweli.
Na huyu wa Uganda unaona kama mama amekubali kuacha bwana yake huko, anakuja kufanya kazi ya maid hapa na analipwa ngiri 4. Anaosha mafi kila kitu, pesa ni ngiri ngapi? Lakini sisi wa Kenya, sisi tuko watu wazuri bwana. Wa Kenya ni watu wazuri, wanajua kukaa na wageni. Wanakuja mpaka wanauza kahawa hapa. Hatutaki hata kugusa watu. Lakini huyu mama, mimi hata sitaki kuongea juu huyu mama. Huyu mama anaitwa Suluhu. Hata Suluhu hata sijui Amina, sijui anaitwa nani?
Amin.
Amina sijui anaitwa Amina ama sijui hata Amina Mendada.
Amin dada.
Huyu ndiye Amin Dada wa TZ.
Amin mama.
Amin mama Amin Dada.
Hey.
Ndugu yangu, kama wale ambaye walisoma history about the Maji Maji Rebellion kutoka 1905 to 1907, kuna mtu alikuwa anaitwa Kinjekitile Ngwale hapo.
Kiji?
Huyo Kinjekitile Ngwale alikuwa leader ya Maji Maji Rebellion.
Ni mama. Ni mama.
Huyo mama, huyo Kinjekitile Ngwale alidanganya watu wa community kama Ngoni, akadanganya yao, wakaenda kupigana na Maji Maji Rebellion na nini na German. Akadanganya watu, endeni kwa River Rufiji uchukue hiyo maji mix na unga, hadi itakuwa bulletproof. Walikufa karibu wote.
Wote.
Hiyo roho mbaya ndiyo Suluhu ako nayo. Hiyo roho mbaya ya Kinjekitile Ngwale ndiye amekuja naye leo hii. Nataka kumwambie wanasema ati chama hiyo position ni chama ya what? Chama ya Chadema ama?
Chadema.
Hiyo chama ya Chadema anataka kunyonga huyo baba. Huyo mama jaribu kunyonga huyo jamaa.
Tundu Lissu.
Jaribu huyo kunyonga nani?
Tundu Lissu.
Jaribu kunyonga Tundu Lissu. Jaribu. Jaribu, hata majina zao ni ngumu, lakini mimi najua ni hiyo Tundu, hata sijui Tundu.
Tundu.
Tindu, Tindu.
Opposition leader.
Opposition leader ya TZ ya chama cha Chadema.
Order, order, order.
Jaribu. Ukinyonga huyo baba, sikudanganyi. Hapa TZ si mbali. Wengine wataingia na Migori na wengine wanaingia hapa na Kajiado, na tutakukujia. Tutakukujia Mr. Speaker. Kidogo tutaendea huyo mama. Umekubali Mr. Speaker? Tutamwendea. Si mchezo. Bwana, hapa East Africa lazima tu change hii government iko. Kusema tu kweli, tulikuwa tunalia. Kusema tu kweli, watu wanasema unaweza enda OC, we unasikia malaria na upate mtu ako na kansa mpaka useme mimi nimepona, sitaki dawa. Hapa Kenya umejua tumeweka Ruto hapa tu hapa. Ruto akikanyaga hapa tunakanyaga na yeye. Akitoka hapa tuko na yeye. Mpaka saa hii Ruto ndiye afike 2027 ndugu yangu. Huyu jamaa atatii. Ruto anaenda kutii. Hii freedom tuko naye hapa. Bwana Ruto atatii. Na kama bado unasema 10 bila break kama wengine naona hapa. We ndugu yangu, we ni unataka kiboko. Tutakuchapa vile watu wanachapa Suluhu huko. Angalia huyu. Angalia huyu wa Uganda. Mtu amerule for 38 years.
30?
Mimi 38.
Hey boy.
Years. Mimi hata sijui nitafika 38 mwaka gani. Museveni anaanza kurule kabla hata mimi sijui, hata kabla nizaliwe siku najua hata nitatongoza mchana.
Hey.
Bado mwanaume ana rule.
Hey yawa.
Mpaka imefika saa hii Museveni anakojoa kwa mguu yake.
Hey yawa.
Bado ana rule. Mimi nataka kumwambia watu TZ wako na election this year mwezi wa 10. Uganda wako na election 2026. Ndio ujue Mungu ni nani. TZ ni this year mwezi wa 10. Wakenya tuko na freedom ya kwenda kupiga kura huko. Kama bado tunangoja yetu. Alafu wa Uganda wako na election 2026.